Umekuwa na furaha sana siku ya leo. Kipi kinakupa furaha shabiki wa Simba?
Kinachonipa furaha, timu yangu imesajili vizuri sana, tofauti na hawa wenzetu hawa. Sisi tuna mastreka, umeelewa? Wewe mwenyewe unajua mambo hayo, umeelewa ndugu yangu? Wewe unajua kwamba Simba ipo vizuri kuliko Yanga. Kwa hiyo najiamini kwamba leo tutakwenda kupata ushindi mkubwa sana kuliko siku zingine, umenielewa?
Yeah.
Eh?
Tutegemea ushindi wa aina gani?
Ushindi ni mabao tu, mabao hata kama ikawa moja, lakini umeshapata ushindi, lakini sio moja. Sisi tumesajili tegemea sita leo.
Sita. Na una jambo gani la kuambia wapinzani wenu ambao mnashindana?
Jambo hawa watu wa Mwanza,
Gwambina FC. Kuna Mwinyi Zahera kwenye benchi la ufundi.
yule bana mpiga solo tu yule wa nani huko Kongo, hana chochote yule, umeelewa? Ameingia kwenye mambo ya mpira lakini mna kitu, watu wanafani. Simuona yule kocha wetu yule anabadilisha kila formation, na leo utacheka, umeelewa? Kuna siku timu hii ya Simba itampiga mtu hata goli 12. Wewe subiri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Jerry.
Geri bwana, leo ni mechi ya Simba lakini ni shabiki wa Yanga. Kipi ambacho kimekufanya leo uje kuangalia mchezo wa leo?
Kiukweli tukiacha masuala ya ushabiki, mimi ni mtu ambaye napenda soka, napenda mpira wa miguu. Kwa hiyo na ukiangalia leo wanacheza wenzetu, kwa nimeona nije kwa support tu, kwa sababu ninajua wako vizuri. Kwa hiyo mimi kuja kuangalia burudani tu.
Unategemea leo atashinda labda kwenye goli ngapi klabu ya Simba?
Kiukweli utakiwa kuja na matokeo uwanjani kwa sababu mpira una matokeo yake tofauti, lakini kwa kuangalia pia kikosi chao walichokuwa nacho na uwezo wa Gwambina na ukiangalia matokeo waliyopata huku nyuma, wanaweza hata wakapigwa hata goli 3.
Mashabiki wa Yanga siku ya leo mmekuwa wengi sana. Unahisi uwepo wa Mwinyi Zahera kwenye benchi ndo sababu ya nyewe kujaa siku ya leo?
Hapana, hapana, sio sababu, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mimi napenda mpira wa miguu. So kwa hiyo nimekuja kuangalia burudani tu ya soka, soka letu la Tanzania hivyo tu. Hata ingekuwa KMC anacheza ningekuja uwanjani kama wako vizuri, lakini kwa sababu Simba nimehamasika kwa sababu wako vizuri. Mimi nataka niangalie burudani leo. Pale Chama MK14. Kama na sisi tutapata burudani kesho pale.
Kwa hiyo kesho tutegemea kuona Morogoro.
Sisi tunawakaribisha. Tunawakaribisha na wao wasiache kuja kuangalia burudani, kumwangalia Kisinda pale. Hivyo.
Basi poa.
Haina.
Kuna ile kasumba ya wachezaji wengi wa mashabiki wa timu ya Yanga kuto kupenda matokeo kutoka kwenye timu ya Simba, lakini wewe kwa nini umeitabiria Simba leo itashinda?
Kwanza kuna kitu kimoja katika soka, ujue kuna mtu anaweza kuwa shabiki lakini sio mwanamichezo. Kwa kama mtu ni shabiki afu sio mwanamichezo, huwezi ndio unakuwa na mambo kama hayo hapa. Lakini mimi napenda michezo yani, napenda mchezo yani. Umeona? Yaani ndio nikasema hata angekuwa Ndanda anacheza ningekuja. Kama anacheza mpira mzuri. Of course Simba yuko vizuri, hatuwezi kukataa yuko vizuri, na Yanga pia tuko vizuri. Kwa hiyo mimi nataka kuangalia burudani tu.
Kwa kuipa nafasi Simba ya ushindi, hamuoni kama Yanga mnajitoa kabisa katika uwezekanaji wa kupata ushindi ama kwenda kuongoza ligi? Kwa nini unaitabiri sana Simba inashinda?
Mimi sijitabiri sana Simba inashinda, lakini kikubwa kila mtu ashinde mechi zake. Akishinda leo mimi kesho nashinda. Mimi kesho ni uhakika, ndio maana sisi tumekuja hapa kuangalia burudani, na mimi kesho nashinda, najua. Uhakika upo, goli hata 6 kesho.
Ama umekuja kuangalia jinsi gani watapopo Yanga, alafu tarehe 18 mkikutana nao upeleke kikosi chako ama upeleke mawazo yako katika benchi la ufundi ili muweze kuwakalisha?
Yaani bila hata kuangalia swala hilo linajulikana. Yaani mechi ya ile ya tarehe 10 ile hata waende Mafia wanakufa. Yaani zile goli nne walizotufunga sisi zile, sisi tunapiga 8. Unafanya mara mbili unapiga goli 8. Msimu huu hatoki mtu hapa kwa Mkapa. Hata ende Mafia